Kuna mambo ambayo unaweza kumuombea mtu, lakini je, mzinzi unamuombeaje? Mzinzi, mchawi unamuombeaje? Hebu niambie, maombi unayomwombea mchawi, mnasali na mchawi yumo kanisani kwenu, unamuombeaje? Malaya unamuombeaje? Uniambie. Bwana, kuokoka, ogopa kutenda dhambi. Ogopa. Dhambi ni kifo. Dhambi ni mauti. Mungu aliwahukumu Sodoma na Gomora, walichoma moto pamoja na watoto wao, waliangamizwa wote, wote waliangamia. Hebu angalia hapo hapo Ibrania sura 6 hapo mstari wa 4 mpaka wa 8 hapo hapo.
Ibrania sura 6 mstari wa 4 mpaka wa 8 inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka. Baada ya hayo haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Wameonja neno zuri. Kuna watu hapa mlikuwa na matatizo makubwa, Mungu amewafungua, halafu mnaleta mzaha, kesho mnarudi kunywa pombe. Haiwezekani kuwafanya upya, maana mmeonja mambo matakatifu ya mbinguni. Ninyi mlioponywa kwa jina la Bwana mmeonja mambo makubwa ya mbinguni, mkaleta mzaha baada ya hapo. Haiwezekani, haitawezekana. Mbona mmeonja utamu wa Yesu? Mbona mmeonja uzuri wa Yesu? Mbona mmeuona? Baada ya hapo mkaenda tena kwenye uzinzi. Uzinzi, tamaa ya wanaume, tamaa ya wanawake. Baada ya hapo mtu amejazwa Roho Mtakatifu, unashangaa message chafu zinaingia kwenye simu yake, anasoma. Hujaokoka wewe, hujaokoka, hujaokoka, hujaokoka. Kuokoka ni kuacha kabisa kutenda dhambi, ni kuacha, kuacha. Kuokoka ni kuacha kutenda dhambi, ndiyo maana yake. Kumfuata Yesu ni kuacha kutenda dhambi.